Ukiwa mwizi utalapanga na muache kunipanga, eti anaringa na namba nituke na siwezi pangwa, siwezi kujidai na ndo bado mimi na start kwenye fame nikitrend wataanza restart, niko juu mimi na paa utadhani mimi ni bat ndani ya roho mimi na rock juu ya God is my key. Usiseme mimi na fail juu babako alipishi kitu, mimi najua is that music is my key for the real bonga shit, mimi ndo king, mimi ndo king, mimi ndo king, mimi na lead, mimi na rule any guy.
Pap, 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 pap. Waambie unajua hiyo ni freestyle. The style is free lakini inafaa ulipie for the flow. Okay, so tukiona wao tukuangalia, shika na ushike na ushike zaidi, usiulize mbona shika ni moja. Usalamu ni marhaba vile na washika mo. Okay, unajua hata hapo kitambo hivi ukiangalia ma US kulikuwa na kitu inaitwa West Coast Rappers, East Coast Rappers. Basi mbinu huo umekuja Mombasa siku hizi, unaona? So kuna kuja na nini hiyo, kuna kuja na upcoming ma artist huku hivi. Unajua tukiangalia hapa Mombasa hakuna East, East imezimwa kabisa. So kuna ma North Coast. North Coast tukiangalia kulikuwa na watu kama Susumila enzi ile kipindi kile. Susumila alianza kama rapper yenyewe. Utapata West Coast ndio wao wanatoa marappers niseme kama Master Kimbo, Susumila, seme kama huyu Giriama rapper anaitwa Rigandadi. Wote wao ma Simba zao ni wa North Coast. So South, I mean, West Coast inakuja vibaya. Kuna watoto hapa wadogo wanakuja, wamamua wanataka kuamsha West Coast. So imefika ile time niseme ukiamua kwenda East utakuwa umeji West. Ushaona? Na ukiamua unataka kuhama West ukuje East itakuwa Coast. Okay, acha tumkaribishe atueleze ni nani, ametoka wapi na mbona akaamua kujitafutia jina ya kisanii kama hii. Ushaona? Mimi wako Alphie Tiffie, ukiniita mhenga wa kizazi kipya itakuwa umekosea. Karibu. Haya, vipi mwana?
Yo yo, mambo fresh, mnyama mwingi hapo, ududu pia mwingi hapo.
Mambo freshi. Naona unyama mwingi, ududu pia mwingi, au sio? Okay, kwa majina wanakuita nani?
Rapper 2K used to beg, but for real, I got change. I'm the only one they know, I'm the only one they want. I can never sign a band, 'cause I'm pro and I'm real, but I'm not rich, yeah, but I'm not rich still. Shout out to my clan, I'm a Luhya and I'm proud. I don't need to change my type, 'cause I love who I am. Big up to 2K the one, I love to kill my name, yeah.
2K au sio?
I go by the name Rapper 2K.
2K jina za kiela kweli. 2K, mbona ukaamua kujikata 2K?
So hiyo Rapper 2K ni outer meaning ya ile inner meaning yangu. Inner meaning inamaanisha 21 killer.
21 killer.
Yeah.
Ah, haina wengi hiyo kama 21 Savage.
Yeah, 21 killer. So hiyo 21 inasimamia 2021 ndo ilianza music, alafu hiyo killer inasimamia mtu ako na skills.
Ah, basi ubunifu hiyo. Yeah, sikuwa naona inakuja kweli. So 2K21 ndio ulianza kurap 2021.
Yeah, nilianza kurap 2021.
Wow, sasa mpaka saa hii niseme 2024 umetoa nini kama ngapi? Muziki kama ngapi hivi?
Mpaka sasa hii niko na ngoma 14 mimi.
Wow.
Yeah.
Zenye ziko YouTube sasa.
Yeah, zenye iko YouTube ni 13. Hii ingine bado iko studio.
Chini ya maji au sio? So ukianza kurap unajua kuna ma challenges pale, sijui kama kawaida mtoto wa Mwafrika challenges umepata kama gani niseme?
Challenges mi napata, kuna chuki, kuna watu hawakupendi pia, si ati nini, kuna kuraise hiyo money ya studio, video director pia anataka do, mapromota pia wanatuscam sometimes. Hizi show tunaenda huku twakosa hiyo chance pia.
Oh, show pia labda mnaenda mnalipwa na asante au sio?
Yeah, hivyo ndo tunafanya juu show nyingi tunaenda unapata waimbaji ndo wamewekewa nini time ya mbele kabisa, si tumeachwa nyuma sisi kama rappers.
Rappers saa zingine wana huku pwani kumaanisha wanapenda nyimbo za mahaba kuliko marappers ha?
Yeah, ndo hivyo sasa
Sasa unajua ukisema rapping, huu unaona huu ndio mwamko mpya wa West Coast kabisa, itapita North Coast.
yenyewe sasa hivi venye tunakuja, mi nasemanga tu hivi, talent iko hapa underground, nakuja venye tunakuja watatii wenyewe tu.
Watatii. So ukiangalia labda mwenye na mwenzi, unaangalia rap style gani, yani iseme kama legend kwa history ya Kenya?
Legend ni history. Natambua kina OG, natambua kina King Kaka pia to anapiga hiyo nini spoken word, but bado naweza mrank kwa rap. Kina Octopizzo But pia sisi tutakuwa kama hao pia.
Sasa unajua kulikuwa na enzi rap ilikuwa inashikiliwa na niseme kama basi hivi ndiye alikuwa anashikilia rap ya Kenya ile kipindi kile. Amekuwa dethroned na Octopizzo. Sasa Octopizzo na Khaligraph Jones wanakuwa wakiendana hivi hivi. Ile beef yao ndio imeinua at least hip hop ya Kenya niseme.
Yeah.
So kati ya Octopizzo na Oga Jones waona vipi nani yani waweza waenda upande gani kilingana na style yako?
Kulingana na style yangu, wote naweza wa rank, kila mtu nikamweka place yake. Khaligraph yuko sawa kwa flow na kuflow faster. Alafu Octo in rhyming huyo msee nampa tick.
In rhyming, yani kucheza na maneno, wordplay.
Yeah.
So kama vitu za kuangalia wordplay unatamani ya Octo, flow unachukua ya OG.
Ya OG.
Oh. Sasa niseme ukiangalia events umehudhuria kadhaa, gani ilikuwa imekulipa zaidi niseme?
Event imenilipa zaidi, kuna event nilikuja nikapiga Mikindani Primary, palikuwa na our MCA, palikuwa na MP. Ilikuwa tu mwanzo ilikuwa ni birthday ya mtu, lakini mtu anajiweza akawalika wote sasa. Sasa venye walikuja hapo, hapo ndo nilitoka na do, yani nilituzwa, I was the only artist hapo.
Na hii ilikuwa mwaka gani hii niseme, kama unaweza kumbuka ama?
Hiyo ilikuwa 2022 mwezi wa 5.
Ilikuwa ulipa shilingi ngapi?
Nilitoka hapo na 6,000.
6,000 kwa siku yani ama kwa masaa?
Kwa masaa tu, hata si masaa, madakika tu.
Dakika.
Niliingia stage dakika ngapi? Dakika 10 tu.
Dakika 10 6,000.
Yeah.
Tukipiga hesabu za amna amna, labda kama nini ulikuwa unakula kama 100 kwa kila sekunde, au sio?
Ndio hivyo.
Okay, sasa hebu tueleze ile journey yako, utunzi yani. Wewe unataka kuwa rapa aina gani? Kuna rapa atambulike, niseme kwa mfano niseme kama Badman, unaona? Badman ni rapa anatambulika. Lakini hakuna line yoyote yenye tunaweza relate tunasema huyu jamaa alisema hii na hii na hii na hii. Wewe una vipi hapo?
Mimi nataka tu nikuwe rapper, yani straightforward. Mtu hata akijaribu kufuatilia lines zangu, kuna zile ataziget na kuna zenye ataziget. Juu kama ngoma naimba ya message lazima uget ndio ujue nasema nini. Hakuna venye nitakuwa stage na perform lakini uget kitu bana. Itakuwa like kama nakupigia kelele.
Na kuna ile line zako nikisikia kuna ile zima, sijui unaweza tupelekea kidogo kidogo kwa zima. Hebu waambie waelewe.
Zima,
Kuna ka line pale ulikuwa una zima.
piga hiyo dudha, hiyo dudha, washa hiyo dudha, hiyo dudha. Hapa ni 2K na mabless, mimi na trend Mikindani, mimi ndo top on top to the top kwenye rap, mimi ni fame ndani ya game, mimi ndo top kwa my dom tano kugezisha tanino kwa masnitch wale snitch, mimi nakata domo zao, nipe heshima nikuheshimu, nikitema sumu ikiwa nyingi ikiwa dhuru msinilaumu, pesa tamu kaka ram hata kama haram, siogopi mwaga damu kama Boko Haram. Hii maisha kujipanga na ukicheza itakupanga, ukiwa mwizi utalapanga na muache kunipanga, eti anaringa na namba nituke na sizi pangwa, sizi kujidai na ndo bado mimi na start kwenye fame, nikitrend wataanza restart, niko juu mimi na paa utadhani mimi ni bat ndani ya roho, mimi na rock juu ya God is my key. Usiseme mimi na fail juu babako alipishi kitu, mimi najua is that music is my key for the real bonga shit, mimi ndo king, mimi ndo king, mimi ndo king, mimi na lead, mimi na rule any guy.
Pap, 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 pap. Waambie unajua hiyo ni freestyle. The style is free lakini inafaa ulipie for the flow. Okay, so tukiona wewe tukuangalie kwa miaka 3 hivi au miaka 5 utakuwa umefika wapi?
Kulingana na level niko, cause for now I'm the fast growing artist in Mikindani.
True, true.
Yeah, si ati nini, cause mimi ukiangalia channel yangu nilifungua 2021 na sasa niko na naelekea 2K subscribers.
Kama jina lako au sio?
Yeah, kama jina langu. Yani kila kitu ni 2K tu hapa, 2K tu.
2K, 2K. Unajua ukisema jina 2K tulikuwa tudhani ama wewe ndio wale wao wanaomba 2K urgently, unajua ilitushangaza.
Z. Hapa 2K is a big name by the way. Ukitembea Mikindani hata official name yangu haijulikani. Hata ingekuwa poa kama gava ingenitolea ID yangu iandike tu Rapper 2K, nitasikia poa.
Au sio? Hiyo inawezekana, affidavit tu. Tunawaona wengi wakina Babalao, Waititu. Wao wangi wameenda pale wanabadilisha jina Mike Sonko.
Yeah.
Pesa tu unajua utafika hapo.
Yeah, nitafika.
Sasa tuseme 2K umezaliwa wapi msee?
Mimi nimezaliwa Kitale, Trans Nzoia East. Yeah.
Na ndo ukalelewa kule ama ulihamia Coast?
Nimelelewa Nairobi na nikaja huku Mombasa sasa.
Sawa.
So ukiona kolabo, kuna kolabo yote ushapiga na mtu ama wapanga kitu kama hiyo?
So far kolabo zenye nimepiga huku, nimepiga kolabo na Kenny Kensley na nikapiga kolabo na Vanny Boy wa Mombasa. Ngoma inajita Dhudha.
Duda,
Nikapiga ngoma inajita Mapenzi Ikae, nilipiga na Swiss Girl anatoka Bamburi. Nikapiga ngoma inajita Promises, hiyo nilipiga na Barafu wangu wa moyo.
Au sio?
Yeah.
Ah, mpatie shout out.
Alafu shout out to Kares by the way, nakupenda sana ulipo.
Au sio?
Nikapiga ngoma inajita Street na King Para. Nikapiga ngoma inajita 720 Freestyle na Boy G Baby anatoka Miritini. Nikapiga ngoma na June East, hiyo ndo latest by the way, na inapanda sana, usiogope kuview. Inajita Flashback.
Flashback.
Yeah.
So tuseme umewacha mziki ama wewe unaona uache mziki tu, hiyo ndio itakuwa career?
Mi music siwezi acha hata nini iwe.
Sasa niseme tu pate, ni kitu gani ukipata tu unasema ah, mimi nimetosheka niacha mziki, ama kitu gani ukipata?
Sidhani bro, cause sidhani hata mimi ukanipatia 1 million bado nitaimba tu. Hata ukanipatia milioni 100 bado nitaimba tu, cause hiyo feeling iko ndani yangu, hata nikilala tu ni line tu.
Na nini itafanyika hapa Mombasa, hapa Coast, niseme West Coast hapa hivi. West Coast ni kitu gani? Niseme Changamwe kurudi hivi Mikindani, Miritini, hizo ni West Coast. Nini itafanyika ndio uone mazee hii hip hop culture naona imepika?
Mi nataka yani tupate kama ile support ya Nairobi, ile kusaidiana na ma event ni nyingi. Unajua Nairobi utapata msee kila sato yuko kwa club ana perform, lakini sasa sisi huku tukienda kwa hii club jamaa anakuitisha tenga, na ukiitishwa sato umeitishwa tenga, next sato itishwe tenga, next bana, next ingine uitishwe tenga.
Na huku studio pia nakutaka, au sio?
Hiyo si imekutosha bana kwa kuongeza kitu na urekodi ngoma. So ona, alafu mimi napendelea event ziwe nyingi mtaani pia, ndio hivyo hivyo ndio unakuza jina sasa.
Okay, sasa kama msanii unajua wasanii wa kuna ma management, kuna ma promoter, kuna vitu kadhaa pale. Wewe uko na management?
So mi hata sasa nikisikia story na management nataka toka mbio, nataka toka mbio cause ni last year tu nimesign management fulani, so sitahitaja jina juu sitaki, yeah, juu sitaki kuwachomea, juu my name is a big name na sitaki chuki nao, but naweza waita crazy management.
Usichome, usichome.
So wasee walini sign, wameniweka hapo like 3 months, hakuna ngoma wananirekodia, yani ni ma fake promises tu, unadanganya hivi na hivi, hakuna. Yani umeni waste bana for 3 months, na mi after 3 months wanga na release ngoma, hivyo ndo fans wamezoea sasa.
Sasa ukiongelea wewe unatamani management ama unataka tu uende tu kisolo hivi?
Mi sahii labda management yenye nataka ni waona ile level nimefika, uje unitoe hapa. Kama nilikuwa naweza jifikisha radio station zote za Mombasa, wewe sasa uanze kunifikisha Citizen. Citizen ndo nataka, si ati mimi nilikuwa nafika Mombasa radio, alafu sasa hata wewe pia unashindwa kunifikisha hapo, inakuwa like bado hakuna difference, ni kama mimi najimanage tu.
Au sio?
Yeah.
Sasa ukiongelea fan base, wewe fan base yako iko wapi? Based wapi yani na wako watu aina gani hivi?
Fanbase yangu mostly ni mayouth, alafu sana sana kuna madem. Unajua mimi na fans Mombasa, Nairobi, Thika, Kitale, alafu Kwale pia.
Kwale.
Yeah.
Oh, yeah, Kwale. Kumaanisha ushaipiga show Kwale?
Show nimepiga Kwale sana show.
Yaani Kwale.
So unajua mwenyewe nimesoma Mazera Sai pia. Ni Kwale wananitambua wote.
Au sio?
Yeah.
So labda utuambie kitu tuna expect, project inakuja, ka album hivi pia utuambie.
Yeah, kuna ngoma kali tuwaletea sisi kama rappers wa West Coast Mikindani. Kuna ngoma nataka kupiga na big name Stepa Mavunde. Yeah. Na studio ni ile ile yetu, producer ni ule ule Paul Masakari.
Au so yenyewe unatumia producer gani niseme?
Yeah, mi natumia Paul Masakari. Huyo ndo producer amenikuza sana. Toka niende pale nikiwa sijui kurekod, hata akiniweka kwa mic kunifunza. Juu mimi nilikuwa bana na shout sana kwa mic, si ati nilikuwa na rap. So jamaa akaniambia unaenda tu hivi. Take your breath, sijui nini.
Na ukisema hii studio, ana own studio niseme.
Yeah.
Hii studio iko wapi?
Hii studio iko hapa hapa Mikindani tu, near Amani Primary, inajiita Babas Records.
Babas Records.
Yeah.
Okay. So umesema to expect a single ama ni collab ya Stepa Mavunde?
Yeah, so ni single cause huu mwaka nadhani nimekuambia ni mwaka wa makolabo.
Au si?
Juu last year nimepiga single sana mpaka wasa wakaanza kuteta, wakasema kwani mimi sipigingi kolabo? Ndo nimewambia sasa huu ni mwaka wa makolabo. Yeah.
Sasa hapa Mkindani pia naona wanaanza kuheshimu Official Rogo. Wewe unaweza comment vipi kuhusu nani, kuhusu huyo Official Rogo huyo?
To me, Official Rogo is like a brother to me. Si ati nini, na alianza mziki mbele yangu, so kuna ile respect nampatia Rogo pia nini. Though tuko siwezi sema level yetu iko sawa, but mimi niko level fulani, but yeye yuko juu yangu. Though si mbali, but Rogo is a big name pia.
Kama ni Wiz Khalifa anasema kwa another level, au sio?
Yeah, Wiz Khalifa sasa. So to me Rogo ako on another level, ndo hivyo, and I appreciate. Big up bro.
Okay. So labda neno la mwisho ukiangalia kamera, mafanse hivi. Neno la mwisho ya word of wisdom tu.
Yeah, so mi chenye naweza waambia nyinyi kama fans wetu, msipende ngoma za bongo sana mkatusahau pia sisi watu wa rap. Hiyo ndio tutategemea wengine. Twala na hiyo sasa, mtupatie support. Tukija show mje bana, mtushautie kama wasanii wengine, isije ati msanii wa rap ameingia hivi stage lakini hakuna venye unamshautia, umetulia tu unapiga huyo aimbe ende zake. By the way, sometimes rap, ukisikiza rap huwa ni nzuri sana, si ati nini. Then kitu ingine, msisahau kusubscribe social media zote, mimi napatikana kama Rapper 2K aka Mluya Mswazi.
Au sio?
Yeah.
Unyama mwingi, ududu mwingi, au sio?
Yeah, ududu mwingi na mtaani West Coast Mikindani.
Au sio?
Yeah.
Okay. Okay, saa hapa ndo marapo anaamini. Wengi wao wanasema wako single, lakini kucheza na demu wao wanakutoa shingo, au sio? Okay, ilikuwa conversation nyingine poa. Ni mimi ni wako Alphie Tiffie, ukiniita mhenga wa kizazi kipya pia itakuwa unakosea. Ushaona? We comment tu hapo chini unataka nani nani tulete next, unaona? Na hadi kwa interview nyingine, kaput.